Yesu alipokuja duniani hakuwatafuta maaskofu ili afanye nao kazi. Huo ni uoga katika maono. Umeelewa vizuri eh? Yesu alipokuja duniani hakutafuta nini? Hakutafuta maaskofu afanye nao kazi. Alitafuta watu wake, mitume, wafuta bange wale, wauaji wale, wakabaji wale. Wewe uoni? Anachokifanya Petro kwenye sikio la mtu. Askofu anaweza kutoa sikio la mtu vile? Askofu anaweza kushika panga? Wale ni watu wake Yesu. Na Yesu alilaumiwa sana kwa ajili ya mitume wale. Alilaumiwa sana kwa sababu ya tabia zao na matendo yao. Lakini wala hakujali kwa sababu alikuwa anatengeneza watu wake. Naeleweka ninachokifundisha?
Amen.
Tengeneza watu wako. Akaanza kuwatengeneza mitume. Wakina Mathayo wale, matapeli sugu. Wakina Yuda, wakina Yohana, wakina Timotheo. Hawa Timotheo hawa wakina watoto wa Paulo. Hawa wa 12 wa Yesu hawa. Wote walikuwa wafai, lakini Yesu kawachukua, kaanza kuwakarabati taratibu taratibu mpaka leo hii wanahesabika kuwa ni wanafunzi 12 wa Yesu. Lakini background zao hakuna hata mmoja aliyekuwa mtakatifu, hakuna hata mmoja aliyekuwa nafaa.